Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele. Oh yes, DiamondPlatnumz ni moja kati ya wasanii ambao kimsingi ni wasanii wakubwa sana Tanzania, lakini pia Afrika pamoja na dunia nzima kwa sasa. Tukisema tuzungumzie baadhi ya mafanikio ambayo DiamondPlatnumz yanayo, tutaongea vitu vingi sana. Ngoja niongee vichache tukiachana na vingi ambavyo pia DiamondPlatnumz ameweza kuvifanya kwa kipindi cha miaka 10 tu tangu alipoanza kufanya mziki wake mpaka hivi sasa. DiamondPlatnumz bwana ni moja kati ya wasanii ambao kibongobongo ameweza kupenya katika anga mbalimbali, nikiwa nazungumzia kwamba Tanzania, East Africa, Afrika kwa ujumla, lakini pia ameenda zaidi kwa kuweza kuiteka pia dunia kama hivyo, au sio? DiamondPlatnumz bwana pia ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wa kwanza wa kwanza hivi kuweza kufanya collaborations na wasanii mbalimbali Afrika pamoja pia na dunia kwa ujumla. Moja kati ya wasanii ambao wameweza, baadhi ya wasanii ambao wameweza kufanya collabo na mtu mzima DiamondPlatnumz, hapa lazima tutakuwa tunamzungumzia mtu kama Burna Boy, tutakuwa tunamzungumzia kama Davido, au ni baadhi tu ya wasanii ambao ni wa Kiafrika. Lakini tukienda nje zaidi tunakutana na msanii kama Ne-Yo ambaye pia ni msanii mkubwa kutoka pande zile pale za Marekani, lakini pia tuwezi kumsahau Marion, tutakuja kumzungumzia mtu kama Rick Ross, ni moja kati ya watu ambao ameweza kufanya nao kazi, lakini pia Morgan Heritage ni moja kati ya wasanii pia ambao waliweza kufanya kazi nzuri pia na DiamondPlatnumz. Lakini leo siko na story hiyo kabisa, nataka nizungumzie baadhi ya mafanikio ambayo ni makubwa makubwa zaidi, ambao pia tunaweza kusema amevunja rekodi au amebreak rekodi ya wasanii wote Afrika, au vipi? Star wa muziki wa Bongo Flava DiamondPlatnumz leo tarehe 10 Juni mwaka 2020 ameweza kufikisha watazamaji bilioni 1 katika mtandao wake wa YouTube. Yani watu ambao wameweza kutizama video zake tangu alipoanza kuupload zile video zake. Tukizungumzia kama Mbie, tutazungumzia Mbagala, tutakuja kuzungumzia ngoma kama Kesho, tutakuja kuzungumzia ngoma kibao kibao ambazo DiamondPlatnumz ameweza kuzifanya, kwamba ameweza kufikisha watazamaji bilioni 1 na kitu hivi, sio kitu kidogo. By the way, ukiangalia unaweza kusema labda ni kitu cha kawaida, lakini ni kwamba ameweza kuvunja rekodi ambayo wasanii wengi wakubwa Afrika. Hapa nikiwa namzungumzia mtu kama Burna Boy, namzungumzia mtu kama Davido, namzungumzia mtu kama Wizkid, hawajaweza kubreak hiyo rekodi ambayo DiamondPlatnumz ameweza kuifanya. Lakini pia katika kumbukumbu juzi kati hapa Billboard waliweza kumtaja Diamond kama msanii ambaye anakuwa kutokea Afrika na atakuja kufanya maajabu mengi zaidi katika muziki duniani. Hiyo ni kutokea Billboard. Wewe uko na comment gani kuhusiana na kitu ambacho DiamondPlatnumz ameweza kukifanya? Drop your comment kupitia YouTube account yetu Alama Online TV. Kwenye YouTube tunapatikana hivyo, lakini pia kwenye Instagram Alama Online TV, Twitter pia tunapatikana hivyo Alama Online TV, bila kusahau Facebook Alama Online TV. Mimi naitwa Fizo kwenye Instagram, unanipata hivyo pia Voice of Fizo _211 inakuwa sawa zaidi.